Timu tunayo, lakini sio ya kutufunga tano tena. Kutufunga wanaweza wakatufunga, lakini sio tano.
Tano zipo baba, tano zipo,
Wachezaji wanao, quality wanayo, wachezaji wao wana kasi, wana speed wazuri. Wametuzidi sehemu moja tu, wametuzidi kwamba sisi tumekosa mtu wa kumzuia Clement na Celestine ECUA. Hao watu wa kuwazuia ndo mabeki yao si hatuna. Hapo ndo walipotuzidi.
Na Mligo
ndo balaa jipya hilo.
Mligo si Mligo, Mligo bwana bado mtoto mchanga. Sasa tutafanya
Kazi wanayo mwaka huu,
Yule tunaita ni stopper afu slow motion. Kwa speed ya Pacome tunajionea huruma. Labda tujaribu kuchezesha mabeki wengi kuliko viungo na mastriker. Hapo tunaweza kwa sababu sasa hivi sisi tunachokitafuta ni draw.
kwa mtani draw.
Yani sasa hivi tunataka draw kwa sababu ili tusishuke quality, kwa sababu akitufunga mara nyingi mara nyingi tutadharaulika. Sasa hivi tunatafuta draw, tunaweka full mkoko mabeki wote. Yani mbele tunaweka watu wachache tu.
Kwa misingi hii ama kwa kauli zako kwamba bado una hofu na mtani ukikutana naye anaweza kupa kichapo kama usipoenda vizuri.
Yani mtu yoyote anayejua mpira, hofu lazima.
Dakika 90 zote ataka ukuta.
Hofu lazima mtu yoyote kwa kikosi cha Yanga, kwa sababu Yanga ameongeza watu, hajapunguza, ameongeza.
Hatari. Ni balaa.
Sio, unanielewa?
Ungekuwa una uwezo wa kumshauri Fadlu kwamba ungemshauri nini kuelekea kikosi mchezo huu?
Yani kama kungetokea kasababu kadogo tu. Kasababu kadogo tu, tungesepa. Kungetokea kasababu kadogo tu, tungeepa, tusingeleta timu.
Umesikia?
Sasa kama mechi ipo unamshauri nini Fadlu?
Cha kumshauri.